Tumeona kwamba Luhaga Mpina ni mtu ambaye ama ni kiongozi ambaye amekuwa na mvuto sana pale Kisesa, eh? Na sasa hivi amehamia ACT Wazalendo na ACT ni chama pinzani.
Ndio,
Tunaweza tukakiona ACT labda kitakuwa ni chama chenye mvuto zaidi tukiachana na Chadema kwa sababu Luhaga Mpina yupo humo ndani.
ndio. Kwanza kabisa tufahamu kwamba chama cha siasa chochote kinakuwa na itikadi yake. Chama cha Mapinduzi kina itikadi yake, ACT Wazalendo kinakuwa na itikadi yake, na kwa hizi nchi zetu ambazo zinasonga mbele kidemokrasia, wananchi wanakuwa na wanasema viashiria vya kupenda kitu fulani. Kwa hizi nchi zetu ambazo zinaendelea kidemokrasia, wananchi mara zote wanaangalia zile wanahamasika na chama husika. Kwa mfano, wanaangalia ahadi za wagombea, wanaangalia ilani ya chama, je, imeangalia vipaumbele vya hawa wananchi hao?
Ndio.
Tatu, wanaangalia mshikamano na mshikamano wa chama husika kitaifa. Kwa hiyo kusema kwamba Luhaga Mpina kuhamia ACT itaongeza hamasa, inaweza ikawa ni ndio au hapana, lakini katika siasa za kitaifa.
The Bantu, the Bantu.